Wamuteekamu ekigambo nja kukuwasa. Haleluya!
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Lwaki atandika okunaaba? Alinga atandise okweteekerateekera bbaawe. Amiina. Alinga atandise okukola ki? Okweteekerateekera bbaawe, lwakuba wamuteekamu ekigambo nja kukuwasa. Haleluya. Kakati mu kanisa ama in church, obwakabaka obw'oggulu bufaanana nga bano abagenda okufumbiragana enkya. Nga bw'onaagamba njawasa omwana omuwala, omwana n'atandika okweyonjako, n'atandika okukola ki? Omwana omuwala atandika n'okubuulirako banne ati nze ssaawa yonna ŋŋenda, nze namala ofuna olulenzi lwange. Aleluya, aleluya.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Kakati ne mu nsi ey'eggulu, in spiritually ama kwa kiroho pia tunajiandaa kwa sababu kuna mwenye hanakuja kutuchukua. Haleluya.
Amen.
Kuna mwenye hanakuja kufanya nini?
Kutuchukua.
Kutuchukua. Lakini yule kabla hajakuja kutuchukua, wewe kama wewe umejiandaa aje? Umejipanga aje? Umejipanga aje kwa yule mtu anakuja kuchukua ama bwana wako? Nga bwana wetu ni nani? Ni Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuteekwa okweteekateeka kubanga waliwo ali kujja okutukima, ayitibwa ani?
Yes.
Ayitibwa Yesu. Tuteekwa okweteekateeka. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Sikia. Kaakati muno mu kanisa oba ekkanisa ya Kristo, yegwe nange. Gamba muno nti yegwe nange.
Yegwe nange.
Haleluya. Kakati wobeera nga yeggwe nange, kiba kitegeeza tuteekwa okubeera nga tuli well pre, mujja kwogera nga tuli well prepared. Olaba Morris amanyi n'ekizungu. Tupige Yesu makofi mazuri.
Amen.
Tuteekwa okubeera nga tuli beeteefuteefu anytime akomawo. Naye kakati mu kanisa, in the church, kuna grupu mbili, kuna watu wa mara mbili, kuna watu wamesimama vizuri nga wameshajipanga, kuna na watu yani wanachukua yani wana bakitwala ng'ekintu ekya bulijjo. Haleluya.
Amen.
Omwana omuwala komala omuteekamu nti maze nja kuwasa, atandika okubeerako ow'enjawulo ku baana abawala abalala. Ono omwana omuwala yo atanayogerezebwa nti nja kuwasa, yeeyisa nga bw'ayagala. Ojja musinkana ng'anaaba ssaawa 3 ez'ekiro ogenda okwebaka. Lwaki? Tannafuna mulenzi amugamba nti nja kwagala. Naye omwana omuwala akamala afuna omulenzi agenda amugambye nti nja kuwasa, ebbeere ng'atandika oliteeka mu kaleega. Lwaki? Kubanga wamala okumwogereza nti nja kuwasa. Lwaki? Ali mu kweteekerateekera, ayingirako ne mu saaluuni n'anyirizaako n'akaviiri. Lwaki? Kubanga amanyi nti anytime bwanzijawo. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Kakati bano abaana abawala betwogeddeko, abawala abo bonna baali 10, baali wamu. There was 10. Haleluya.
Amen.
Baali 10 bonna nga bali kimu, naye waliwo ekyabaawula babeere bataano nabali baki bataano. Waliwo ekyabaleeta ne beesalamu nga bonna tebaawukana, newankubadde mu kusooka baali ng'abali ekimu, naye ekiseera kyatuuka ne babeera nga tebafaanagana. Mulowooza kiki ekyo? Hey. Haleluya. Hawa wasichana watano ama imini 10 walikuwa kimoja wakati walianza mwanzo, walikuwa 10, kila kitu nga wako 10, wanafikiria tu kimoja, walikuwa 10, lakini kuna chenye kiliwaletea watenganishi, wakawa watano na kule watano. It means walikuwa equally equal.
Equal.
Haleluya. Ni nini kiliwaletea wakawe 5 na 5?
Amen.
Ni nini? Haleluya.
Amen.
Lakini nga walikuwa kimoja, walikuwa watu 10 wako kimoja. Mpaka na kanisa unaona nga tuiko wengi sana, unaona tuiko kama kimoja, lakini kuna chenye kinatuletanga. Mimi Pastor Mukisa sifanani na Morris, nga sifanani naye, lakini nga pia Morris ameokoka pia, hadi na Morris ngako kanisani, lakini nga tufanani. Mimi naweza kuwa kanisani lakini nga sifanani na Pastor Geoffrey. Kwa nini? Kuna kitu, lakini nga Pastor Geoffrey ni Pastor Geoffrey, pia mimi ni pastor, lakini nga tufanani. Tufanani ni nini? Haleluya.
Amen.
Kanisani imebeba watu wa mara mbili, wako kanisani Watu wa kwanza ni watu wako ignorant, wako hivyo. Haleluya.
Amen.
Watu wa kwanza ni hao wanachukua hizi vitu kama za kawaida, wanachukua ibada kama ya kawaida, wanabeba kanisa kama ya kawaida. Siku ya kuabudu wanaibeba tu hivyo, wanaiona tu hivyo kama ni siku ya kawaida. Vile wanabeba siku ya Monday to Saturday ni vile tu wanabeba na ile Sunday ya ibada ya kuja tusifu Mungu, tuabudu Mungu, ni vile tu wanabeba. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Biblia imesema ati wale wajinga, foolishness. Mpaka na Biblia inasema hivyo, foolishness, wajinga. Hao pia nao tuko nao kwa makanisani. Hii injili kweli itatumia. Haleluya.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Mpaka na wakati wa Yesu pia kulikuwa na wajinga. Yesu alianza na wanafunzi wake walikuwa wangapi?
12.
Ati 7. Morris walikuwa wangapi? Fred walikuwa wangapi? Huyu wachana na huyu. Fred walikuwa wangapi? Alianza nao walikuwa wangapi? Haleluya. Pastor Geoffrey, tupe hao, wape answer.
12.
God bless you. Walikuwa 12. Yesu wenye alianza nao walikuwa 12. Pia na Yesu alikuwa anatembea nao, anajua niko na wanafunzi wangu wako wangapi?
12.
12. Alikuwa anatembea nao kila pahali aliendanga, alikuwa anatembea nao. Lakini kulifika wakati Yesu anakaribia kuenda kwa baba yake, anakaribia kurudi kwao, walibaki na wangapi? Wote alienda, wote alikuwa nao ama? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wenye walimuondokea, kuna wenye walighasia wakaingiza ujinga, lakini nga mwanzo walikuwa kitu kimoja.
Kimoja.
Mtaongea. Mwanzo walikuwa kitu kimoja.
Kimoja.
By the end Yesu akabaki na
wachache.
Paka na kanisa, ndio maana kwa hivyo kanisa mwanzo unaweza beba watu wengi sana, paka wewe pastor ukajisifa kana Mungu amenibariki na watu, wacha ning'ang'ane, wacha ng'ang'ane na hao watu paka mbafikishe mbinguni. Baadaye utajikuta niko na watu wawili wanne. Kwa nini? Bado wajinga wako
kanisa.
Mtasema bado wajinga wako Haleluya.
kanisa.
Kanisani imebeba watu wa mara mbili. Kuna watu wamesimama vizuri, mpaka nabii amesema ati wale watano walikuwa werevu, wakajipanga, maana walisikia kuna bwana wao anakuja ene. Haleluya.
Amen.
Kuna bwana wao anakuja anytime awachukue. Wewe wenyewe wakajipanga, huyu bwana wetu alituambia atakuja anytime atuchukue, lakini hakutuambia muda yenye hataru, Muda yenye hataru.
atarudi.
Wakasema hivyo, wacha tujipange, tukawe na mafuta yenye tatosha, mpaka tukawe na mafuta yenye takuwa ya reserve iko kwa ibuyu. Wako na mafuta kwa machupa ingine, makando zao ama mata zao ziko na mafuta, mpaka na machupa bado ziko na mafuta. Sasa wale wajinga foolishness walisema, sisi bwana wetu anakuja, lakini hii mafuta tuko nayo inatutosha. Yakawa ni mafuta yenye walibeba nayo kwa taa ni yeye, wakasema hiyo itatutosha. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Twagala Yesu ekintu kyasinze okwagala, ama Yesu kye yeetaaga, yeetaaga abantu nga bali mu gurupu eya abantu abalina amagezi abategeera. Yesu abo batambula nabo, Yesu abo bayagala, Yesu abo be yeetaaga, ne Katonda abo bakola nabo. Lwaki? Kubanga balina amagezi ate bategeera. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa raundi hii churches zetu iko nazo ama hizi makanisa, tuiko na watu werevu, tuiko bado na watu ngawa Mutasema tuiko na watu werevu, bado tuiko na watu ngawa Haleluya.
wajinga. wajinga.
Lakini kusoma Biblia, Biblia inasema Mungu hawezi fanya kazi yake na wale wajinga. Kwa nini? Mjinga bado anabaki mjinga. Hata mjinga umwambie nahitaji kununulie gari, atasema mimi nataka chapo. Mimi chapo tu itanitosha, kule tu chapo. Chapati mbili na ya mayai itanitosha. Kwa sababu mjinga atabaki mjinga. Haleluya. Makofi na kelele ngabya Yesu.
Tunahitaji hii kanisa House of Prayer tukiwe kitu kimoja, nga tuiko kitu kimoja, si kama tuiko na watu ile grupu iko pande ile, ile grupu iko pande ile. Maana Yesu Mungu yetu naabudu, Mungu ako peke yake.
Yake.
Ni moja tu Mungu yetu natafuta. Mungu moja tu, ni moja tu, hakuna Mungu wawili, hakuna. Haleluya, haleluya. Bwe baatuuka ekiseera, Bayibuli egambye nti amataala gaabwe ne gayongobera ne gwaggwamu amafuta. Lwaba obusiru obwo. N'amafuta gatuuka okugwirira, okugwirira, okugwira, naye nga tebanaalabuka. Ne gagwera, ne gagwera, naye ng'era tebalabuka, paka obutaala bwe bwayongobera bwe buti, naye era nga tebabitegeera. In church oba mu kanisa mulimu abantu, omuntu n'olabira ddala nga ye buli mwaka abeera bw'atyo, buli mwaka abeera bw'atyo, takyukako, talina level gy'avaako, ali wano wansi, teriyo olunaku lugenda musanga ng'atuuse ku level eno, tekiriiyo, naye ng'ali mu myaka na myaka. Abo abantu bali mu kkanisa. Haleluya. Waliwo abantu, omuntu n'abeera mu gundi mu kkanisa, muntu ali mu kkanisa naye alaba Sande n'agamba leero nze njanfulumyeko obugoye bwange njozeeyozeeko Sande, era naye agamba muki, naye anasema aje, amini mwerevu sana.
Mgezi.
Haleluya. Anaona siku ya Sunday, siku ya ibada, siku ya kuabudu Mungu ni ile siku ya tatoa manguo zote ajaze hapo paka aanze kuosha hizo nguo mpaka saa 12:30 anaosha hizo manguo. Lakini kujifika tu Monday hako kazini, Monday to Saturday hako kazini, hako busy. Lakini siku ya ibada, just siku Sunday moja tu kwa wiki, siku moja tu hivi, hawezi ipea Mungu. Haleluya.
Amen.
Bado huyu mtu anagojea Mungu, bado anasema mimi nimeokoka. Tunacheza, tunacheza. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Alafu huyu mtu kama huyu kuchigojeka tu hivi, anakimbilia kwa Mungu, anasema Mungu nahitaji uniponye, Mungu nahitaji uniponye.
Uniponye.
Au ni watu wako kanisani? Watu wako kanisani hao wako hao wa mara mbili hao. Ni mtu leo kukipatikana Sunday leo, kesho Sunday nyingine hatapatikana. Kwa nini? Alishajipanga, hako na ajenda yake na Mungu. Hako na ajenda yake na nani? Yeye Mungu alishampangia kwa muda, kwa alishampanga. Mungu hakumpanga, lakini yeye alipanga nani? Mungu. Ama akapanga ibada za kanisa, akapanga. Mimi nitakuwa napatikananga Sunday. Sunday tu, kwa sababu hii siku zote nakuanga busy. Nitakuwa napatikana Sunday. Kukifika Sunday, Mungu anisamee, sitaweza. Nilikuwa nasikia kichwa, nasikia hapa kinanigonga pole pole, sijui kwa nini. Kukifika Monday asubuhi, mtu abiona hapo ako kazini. Au watu bado wako kanisa?
Kanisani.
Bado watu wako kanisa?
Kanisani.
Haleluya. Lakini wale werevu, yeye wako na mafuta ya kutosha, mpaka na ile yenye iko reserved iko hapo mafuta. Kukiona hii mafuta inaendelea kuchiisha polepole, anaiongezea ingine. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwerevu. Kinamaanisha aje? Mtu wa Mungu amesimama vizuri na Mungu. Kukiona leo nimekosa kuenda kanisa Sunday, anafanya bidii afadhali akanyage kanisa Sunday ingine. Huyu ndio mtu mwelevu.
Mwerevu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mtu mwerevu utampata anapatikana night prayer, hako hapo. Hiyo ndio grupu ya wale watano wako werevu. Night prayer anapatikana, crusade anapatikana, mpali ako na maombi anapatikana, mpali pako na maombi na fasting anapatikana. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwerevu, aje anajua kutunza mafuta ya
yake.
Pigia Yesu makofi mazuri usikie. Mjinga hawezi tunza mafuta yake. Kwa nini? Kwa sababu ni mjinga bado. Mjinga hawezi tunza mafuta yake, hada hana na hiyo plani ya kusema wacha nitunze mafuta yangu, mafuta yangu nitaitunza aje? Nitaitunza aje mafuta yangu? Kwa nini? Kwa sababu anytime najua bwana yangu anarudi, hakuniambia siku yenye atarudi, lakini wacha nikae nga nimejipanga. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wewe umejipanga aje kwa kanisa na Mungu wako? Umejipanga aje? Umejipanga aje na Mungu wako? Umejipanga aje?
Kwa sababu tuko siku za mwisho, tumekaribia siku za mwisho, lakini kabla sijatukuta, wewe umejipanga aje na Mungu? Oyimiridde otya ne Katonda waffe? Katonda oyimiridde naye? Katonda omweteekeddeteekedde otya? Haleluya! Piga Yesu makofi mazuri.